Wa halisia na kuna watu feki. Unaweza ukashangaa mtu anakuwaje feki? Unajua bidhaa ni feki, zinakuwa feki, lakini kuna watu feki. Mtu feki ni mtu gani? Ni mtu ambaye haonyeshi uhalisia wake, ni mtu ambaye anatanguliza maslahi kuliko kitu chochote kingine, ni mtu ambaye unapokuwa wewe unacho, una fedha, una cheo, una nafasi nzuri, yeye ni rafiki yako wa karibu sana, hakuachi, yuko na wewe, rafiki mpenzi sana. Unapoharibikiwa tu, siku ya pili amebadilika. Alichokuwa anakitafuta kwako ni maslahi tu, hakuna kitu kingine. Huyu ni mtu feki. Mtu feki yuko tayari kukuuza wewe kwa ajili ya maslahi yake, yuko tayari kukufedhehesha wewe kwa ajili apate ridhaa ya yule anayemtafuta. Huyu ni mtu feki, ni mtu ambaye hana kauli, ni mtu ambaye huwezi kumwamini kwa siri yako, na utamtambua pale ambapo wewe utapatwa na matatizo, pale ambapo utakapotaamiliana naye kwa fedha, pale ambapo utakapoyumba katika maisha, utawajua marafiki feki au wanadamu feki na wale ambao ni halisia. Kwa ndugu zangu, katika ulimwengu tulionao, vitu vinavyothaminiwa ni kitu kuliko utu, na mtu anapewa thamani kwa sababu ya kitu. Ni makosa ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia ukhairia wa mtu, ubora wa mtu katika maadili yake, katika kuishi na watu, si katika kumiliki vitu ambavyo ndio vimpe thamani. Kinachompa mtu thamani ni maadili anayoishi na ndugu zake. Kwa mfano tu, ukiwa na simu yako, naita simu za tochi zile, ukawa unatembea nayo, basi thamani yako inalingana na simu ya tochi, na heshima ambayo unatakiwa upewe itafanana na simu ya tochi, na hata vitu utakavyokaribishwa vitafanana na simu ya tochi. Kwa hiyo simu yako ya tochi itakuwa ndio mizani ya kupima maadani yako na wewe ni mtu aina gani. Lakini mtu atakayekuja na simu ya iPhone new model kabisa au Samsung new model kabisa kubwa inajionyesha, akiiweka tu itaonekana kwamba huyu mtu thamani yake iko vipi. Hichi ni kipimo kidogo sana ndugu zangu. Mtu anahukumiwa au anapewa thamani kwa kitu anachokimiliki na wala si kwa madini yaliyopo ndani ya nafsi yake.
يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق